Msomaji, nisomee kitabu cha Zaburi 50 mstari wa 15. Neno la Mungu linasema
Ukaniite siku ya mateso,
Mungu ameweka majira na nyakati za kumuita. Sio wakati wowote unaweza ukamuita Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Sio majira yoyote unaweza ukamuita Mungu. Kuna wakati ambapo Mungu amekupa ruhusa umuite. Sio wakati wowote tu kwamba ni asubuhi, ni mchana, ni jioni. Soma. Ukaniite, ukaniite,
Ukaniite siku ya mateso,
ukaniite siku gani? Ukaniite siku gani? Siku gani? Mungu amekuruhusu umuite siku gani? Unadhani Mungu hajui kama unapitia mateso? Unadhani Mungu hajui kama unapitia shida? Kwa nini hujamuita? Anasema ukaniite siku ya mateso. Atakuokoa. Kumbe siku ambayo unatakiwa kuokolewa ni siku ya mateso. Kama usipomuita Mungu kipindi cha mateso, unatarajia ukipata raha utamuita Mungu? Ndio maana watu wengi kwenye maisha yao wamemwona Mungu kuwa ni sehemu, wakipata matatizo ndio anakwenda kwake. Mungu sio sehemu. Bwana Yesu asifiwe. Mungu afananishwi, alinganishwi, yeye ni yote katika yote, wakati wowote. Mfanye Mungu kuwa wa kwanza, mwana Mungu kuwa ni namba moja, kwa sababu hata namba moja imewekwa na yeye. Bwana Yesu asifiwe. Watu wengi wakipata shida ndio wanakwenda kwa Mungu. Mimi ninao watu kama hao, na waga ninawaambia, akiwa hana shida huwezi kuona simu yake, ila akipata shida unajua kimemlamba tayari huyu. Utasikia mtumishi, nimekutana na changamoto hapa. Bwana Yesu asifiwe. Hivyo nilikuwa namshuhudia huyu kwa njia ya simu juzi, kaambia kuna kijana mmoja alikuja hapa, kamtolea neno la maarifa, ametafuta kazi muda mrefu, amesoma lakini hajapata. Nikamwambia uje ulete vyeti, kavileta, nikaviombea, kaniambia kuna sehemu tatu, nikamwambia nenda kote kaombe kazi. Ukiomba mara ya kwanza ingia, ukiomba mara pili hivyo, sehemu zote tatu nenda, ila kuna kazi utapata mshahara mkubwa. Ni kweli Mungu ni mwema. Akaenda akaomba kazi sehemu kwenye mtandao wa kijamii, kapata ajira. Makubaliano yetu ilikuwa ni hivi, utatoa zaka. Bwana Yesu asifiwe. Akakubali. Kweli kapata ile kazi, akutoa zaka. Akatumia onyo la kwanza, onyo la pili, akakumbuka naye baba. Bwana Yesu asifiwe. Mtu wa Mungu na changamoto, akamwambia hivi, hiyo sio changamoto. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo ni tatizo ambalo umelijenga wewe mwenyewe, kwa sababu kumbuka agano lako, kumbuka ni wapi ulipoanguka ukatubu. Tulikubaliana utatoa zaka, umepata kazi, kwa nini utoe zaka? Natuma sasa hivi, akapata, akatuma. Bwana Yesu asifiwe. Akakaa tena, onyo lile limeisha. Mwezi wa kwanza hajatuma, mwezi wa pili hajatuma, mwezi wa tatu kapata tatizo tena. Bwana Yesu asifiwe. Mamake akanipigia simu, oh, mtumishi, Bwana Yesu asifiwe. Nikamwambia kabla ya maelezo namtaka Jofu, anaitwa Jofu. Akaniambia Jofu amekutana na changamoto. Nikamwambia mimi najua. Alinikuta nipo kwenye maombi. Bwana Yesu asifiwe. Nikamwambia mimi najua. Mtumishi nisikize kwa, nikamwambia subiri nisikize kwanza mimi. Nikamwambia Jofu ana agano kwa Mungu kwamba ataleta zaka, lakini haleti zaka kwa nini? Oh, sasa ninavyoongea na wewe ameibiwa simu yake. Sio milioni hizo. Bwana Yesu asifiwe. Nikamwambia hivi, hiyo simu inarudishwa na malaika anairudisha. Ila mwambie hivi, mtu wa Mungu anasema utoe zaka. Nikakata simu. Baba basi nisikilize hata kidogo. Nikamwambia hivi, fikisha kwanza ujumbe alafu nitakusikiliza. Akafikisha ujumbe, nikamsikiliza. Bwana Yesu asifiwe. Kesho yake asubuhi mapema akanipigia simu. Baba, ile simu yake imepatikana, yule aliyoichukua ameileta mwenyewe. Simpigie hata Yesu makofi jamani. Bwana Yesu asifiwe. Nikamwambia atoe nini? Zaka.
Hiyo sasa ni jukumu lake, ila ameshapata onyo mara ngapi? Na wewe unayekula zaka, wewe makini sana. Sawa sawa. Kwa hiyo hata mimi nina watu kama hao, wakipata matatizo ndio wanakuja. Na ndivyo jamii kubwa ya watu, jamii kubwa ya Kristo, wakipata changamoto wanamkimbilia Mungu, lakini wakipata raha wamemsahau Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mungu anasema ukaniite wakati wa mateso. Nisomee Mathayo 11 mstari wa 28. Mathayo 11:28. Neno la Mungu linasema, njooni kwangu ninyi nyote.
Njooni kwangu ninyi nyote na wenye kulemewa na mizigo, nami nitawapumzisha.
Kama ikiwa Mungu ndiye pumziko la kweli na unajua hivyo, piga makofi. Mimi nahitaji siku ya leo Mungu aliyeumba mbingu na nchi akupumzishe kwa jina la Yesu, akutoe kwenye mateso. Sasa anasema ukaniite wakati wa mateso na mimi nitakuokoa na wewe utanitukuza. Kumbe kuna kipindi mwanadamu, kuna majira lazima apitie mateso, kwamba unayakataa, kwamba unayakubali. Wamama wajawazito wanajua. Na wewe binti ambaye hutaki kuacha uzinzi, hivyo siku utaingia huko ambapo utawatukana wanaume wote tena hawafai. Bwana Yesu asifiwe. Uokoke, badilike. Sawa sawa. Ni wakati wa kumwita Mungu, ni wakati wa kumtafuta Mungu, ni wakati wa kumwomba Mungu, ni wakati, ni majira. Sisi kwetu huu ni mwanzo wa mwaka. Bwana Yesu asifiwe. Kiserikali huu ni mwezi wa ngapi? Wa pili bana. Bwana Yesu asifiwe. Serikali inamaliza mwaka mwezi wa ngapi? Sasa nyewe vya duniani hamjui, vya mbinguni hamjui. Nyinyi mnajuaga vya wapi? Eh? Bwana Yesu asifiwe. Mnajuaga vya wapi? Eh? Eti. Bwana Yesu asifiwe. Sisi hapa kanisani huu mwezi ni wa kwanza. Kwa hiyo ni mwezi ambapo lazima ukae na Mungu vizuri. Ni mwezi ambao lazima upangilie mambo yako vizuri kwa maandishi. Bwana Yesu asifiwe. Wangapi wanaopenda umaskini? Wapo, kuna watu wanapenda umaskini, hata uwape mtaji wa taula tu. Yaani hata wabebe tundubali watalichana. Bwana Yesu asifiwe. Wangapi wanaopenda umaskini? Wangapi wanaochukia umaskini? Bwana Yesu asifiwe. Unadhani Mungu waga ukimwita waga hakusikii? Eh? Anakusikia. Ngoja nikufundishe tabia za watu maskini. Bwana Yesu asifiwe. Nakufundisha chache tu, ila zipo 15, ila nitakufundisha chache. Bwana Yesu asifiwe. Cha kwanza, maskini ni mtu mwenye wivu. Kwa kama naona wivu, ujue uko kwenye kundi la watu gani? Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo maskini ni mtu mwenye nini? Mwenye wivu, ambao umegawanyika huo wivu, hapendi wengine wapate. Bwana Yesu asifiwe. Wakipata anaanza kuongea maneno, siku hizi fulani anajisikia, siku hizi fulani anajiona. Bwana Yesu asifiwe. Siku hizi fulani ametutenga. Bwana Yesu asifiwe. Lakini Biblia inasema hivi, masikini marafiki wanamkimbia, ila tajiri marafiki wanaongezeka. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo tabia ya kwanza ya wivu ni tabia ya umasikini, ambapo imegawanyika katika ulimwengu wa roho, tunajikuta ni tabia ya uchawi. Ukienda mbele zaidi unakuta tabia ya watu wauaji. Kaini akamwonea Abeli wivu akamuua. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu ya wivu tu, mwanadamu wa kwanza duniani kufa alikufa kwa sababu ya kuonewa wivu. Kwa kama na wewe una tabia ya wivu, ujue uko kwenye kundi la watu gani? Ah, maskini bana. Sisi tunazungumzia maskini. Bwana Yesu asifiwe. Tuko kwenye grupu la watu gani? Sasa je, unaopenda umaskini? Geukia jirani yako, mtosha.
Maskini anapenda nini? Sasa je, wewe unapenda nini? Halo? Ukiona una tabia ya kupenda usingizi, ujue uko kwenye kundi gani? Nakwambia wazi, ukitaka utoke kwenye umaskini, chukia nini? Chukia nini? Hata kama usiposema, lakini chukia nini? Usingizi ni mbaya sana. Yaani mtu ambaye anapenda kulala, hey, umaskini unazaa uvivu.
Amina.
Ukiwaambia fanya, nitafanya tu, muda bado upo. Ndugu, mimi nimekaa na wazee wa kila aina. Na nimuuliza mzee mmoja, hivi mzee, ulijua kama utazeeka? Akamwambia ndugu, mimi uzee ulinifumania. Hasa kibaya zaidi siku hizi niliwahi kuoa, ni watoto ndio siku hizi wanazaliwa watoto wazuri. Bwana Yesu asifiwe. Nikamuuliza mzee, hivi hiki unachokiongea? Akaniambia hivi, ingenikuta enzi zangu hao watoto wazuri wazuri walivyozaliwa, ningeoa hata 100 hata 50. Nikamwambia mzee, nilioa uzinzi. Akaniambia hapana. Akanipa habari ya babu yake, alioa wanawake 18. Bwana Yesu asifiwe. Akaniambia na wote walikuwa wanakula na wote wamejaza mifugo, lakini watoto wa siku hizi mwanamke kamke kamoja kanamshinda. Bwana Yesu asifiwe. Kana mke yako yaani kama ukikapa hela ya kusuka ni ile kwenda wapi? Kilioni, msibani. Halo? Halo? Kwa hiyo masikini anapenda kulala. Tajiri huwa anakula mara ngapi kwa siku? Tajiri anakula mara ngapi kwa siku? Hapa sasa. Ngoja nifute jasho. Nitanyoosha tu maelezo, matajiri utawajua. Tajiri anakula mara ngapi kwa siku? Eh? Narudia tena. Tajiri anakula mara ngapi kwa siku? Ah! Vya duniani hujui, vya mbinguni hujui. Wewe unajua vya wapi? Tajiri anakula wakati gani? Maskini anakula mara ngapi kwa siku? Ah, maskini amepangiwa ale mara ngapi kwa siku? Ha? Mara tatu. Kaishazoeshwa asubuhi chai ili tuuze sukari. Umeelewa? Mchana cha mchana ili mantilio apate hela. Na usiku. Nikwambie kitu. Hata njaa inamuogopa tajiri. Inajua ikienda itapigwa. Ushaonaga tajiri anakuambia damu ya kuku. Ila maskini tajiri anadaiwa. Tajiri anakumbushwa. Bosi, kale ka mzigo kale. Bwana Yesu asifiwe. Utaratibu wa watu wa dunia wamejiwekea kula mara tatu, na watoto sisi tulifundishwa hivyo na wazazi kwamba tutakuwa tule mara ngapi? Si njaa? Kwamba nimesikia njaa nile chakula. Halo? Sio kana kwamba Mungu hakupi riziki, si kana kwamba Mungu hakujibu, ila kuna tabia zipo tulitengenezewa na wazazi. Kama wanawake mmeamua mkila firigisi mnafanyaje? Mkila mapaja ya kuku mnafanyaje? Lakini sasa hivi hata kama unaliambiwa utakuta lishalia jikoni. Paja limeliwa huko huko, firigisi imeliwa huko huko jikoni. Bwana Yesu asifiwe. Zamani nyewe mliamwaga mkila mayai mnafanyaje? Mnazaa watoto wenye nini? Sasa tungekuwa wote na vipara kwa sababu wakati unaofaa na usiofaa. Bwana Yesu asifiwe. Maana ya kukesha kiroho, uwe macho wakati wote, sio macho haya.
Bwana Yesu asifiwe. Sio macho haya. Manake ukiwa unajua hivi, baada ya miaka 10 kuna uzee unakuja. Kwa hiyo hutaki kujisahau. Bwana Yesu asifiwe. Baada ya mwisho wa mwezi kuna kodi ya nyumba nadaiwa, sitaki kufanyaje? Baada ya mwaka kuisha kuna ada ya watoto shuleni, sitaki kufanyaje? Ndio maana ya kukesha. Haya, wangapi wanachukia umaskini? Upo tayari kukataa maskini? Upo tayari kumkataa maskini? Maskini ni roho. Yupo bwana mmoja alikuwa anapenda sana pesa. Ilianza hivi, atokea mwanamke mmoja akaaba, akachukua maramu ya 1,300,000, akamina kwenye nywele zake, hapo akamuosha miguu. Yule bwana mpenda pesa akasemaje? Huu uharibifu wote huu ni wa nini? Yangeuzwa akagawiwa maskini. Bwana akamjibu hivi, maskini mnao siku zote. Bwana Yesu asifiwe. Maskini mnao. Kwa hiyo maskini ni roho ambayo inaishi siku zote. Lazima ifikie kipindi ukatae, umkatae. Maskini ni roho. Bwana Yesu asifiwe. Kadhalika na tajiri au utajiri ni roho. Yule bwana alivyoona, yule mpenda pesa alivyoona yule mtu amesema maskini mnao siku zote, akaanza kumtafutia biashara, akaamua kumuuza yeye mwenyewe. Si mnamjua huyo jamaa? Mnamjua? Namaanisha Yuda alimwambia hivi yule mwanamke Maria Magdalena, uharibifu huu ni wa nini? Kwa nini usingeuza mafuta hii perfume wakapewa masikini? Yesu akajibu akasema, maskini mnao siku zote. Bwana Yesu asifiwe. Baadaye Yuda alipoona unanizuia hizo hela, nenda kukuuza mwenyewe. Yuda akaamua kwenda kumuuza Yesu. Umaskini ni roho. Wawili watembei pamoja pasipo kupatana. Wewe umepatana na huyo masikini. Upo tayari leo kuuvunja urafiki na huyo maskini? Upo tayari? Kwa sababu maskini anaweza kukudhalilisha hata mbele ya watu. Masikini hana adabu. Sasa hapa nyewe wanaweza kuanza kitaja maskini waseme kwa hiyo anawatukana maskini. Mbona Biblia inasema kwamba amsaidie amhurumiaye maskini anamkopesha Bwana? Sijakwambia andiko. Nakwambia neno linaloishi. Bwana Yesu asifiwe. Yesu akasema mnachunguza chunguza maandiko mnadhani ndio kuna uzima. Andiko la ua ila neno linauisha. Nahitaji ukatee hiyo roho umasikini. Nahitaji ukatee roho umasikini. Uvunje mkataba na umasikini. Wewe sio usikie njaa ndio uende kula. Wewe unatakiwa kula wakati wowote unaojisikia. Kula unachokipenda. Bwana Yesu asifiwe. Kati ya kitu ambacho hutakiwi kutawaliwa ni njaa. Njaa haina adabu. Bwana Yesu asifiwe. Watu wengi wameuza uhuru wao kwa chakula. Tena kuuliza wanafunzi wanabebesha mimba mashuleni. Chips tu, mayai. Mayai haya, mayai na viazi. Viazi nini? Mizizi. Si mizizi ile? Au ina nini ile? Kwa sababu niambiwa tu ni viazi vya Ulaya. Halo? Halo? Wewe mwenyewe unajua kuna watu wengine wanapata magonjwa kwa sababu ya hivyo vitu hivyo. Njaa. Njaa mbaya. Namba 3 unaandika. Ya kwanza nilianza nini? Ya pili hivyo muandiki kumbe. Ya kwanza nilianza kwa umaskini, nilizungumzia umaskini. Ya kwanza nilianza wivu. Cha pili kulala. Cha tatu kumbe upo makini. Andika na wewe. Naandika? Andika. Namba 3. Namba 3. Maskini anachukia umaskini wakati anaishi kwenye umaskini. Maskini anachukia umaskini wakati anaishi kwenye umaskini.
Naanza kuinyambulisha hiyo, kishamaliza kuandika. Ani maskini anachukia umaskini wakati anaishi kwenye umaskini. Na mimi nitafanyaje? Mungu tusaidie. Ukaniite wakati wa mateso na mimi nitakuokoa na wewe utanitukuza. Ndio Biblia inasema hivyo kwenye kitabu cha Zaburi ya 50 mstari wa 15. Bwana Yesu asifiwe. Uwe makini na kuweka sawa. Kuna kitu nataka nikifanye katika ulimwengu wa roho. Bwana Yesu asifiwe. Kuna watu mmechukuliwa kabisa mkawekwa katikati ya giza la umaskini. Ndio maana kuna vitu vyako haviendi. Bwana Yesu asifiwe. Nisipokujengea leo msingi, utaendelea kuhangaika mpaka uzeeni. Lakini leo huo msingi ukakaa imara, hautahangaika wala hutateseka. Utakuwa unasikia tu mateso kwa watu wengine. Hivi unajua kama kuna watu hawajui njaa? Unajua hiyo? Unajua kuna watu hawajui kwenda kutembea kwa miguu. Yaani wewe wakati huo unaanza kwenda Mbezi, unawaza nauli. Yeye anawaza kwenda gym, kwenda kukimbia hivi, kufanya mazoezi. Yaani anatembea tu kwa sababu yaani anapunguza uzito, anatengeneza mwili. Bwana Yesu asifiwe. Yaani wakati huo unawaza kupunguza mizigo, yeye anawaza kunyanyua yale mavyuma. Halo? Utanielewa. Ndio maana watu wengi wanaishi maisha ya kukopa. Simaanishi kukopa mamilioni. Maskini hata dukani anaenda kukopa jojo, takupitishia hela, atafune tu. Bwana Yesu asifiwe. Wazee wa zamani waliishi kwenye uhalisia kwa sababu uji ukiwa una sukari watakunywa hivyo hivyo. Bwana Yesu asifiwe. Uji ukiwa una nini watafanyaje? Watakunywa hivyo. Leo hii, halo, wazee wa zamani walikuwa wakiwa hawana viatu vya kwenda shule walikwenda hivyo hivyo. Leo hii imekuwa mtoto kwenda shule anakuja mwenyewe, naomba hela kula shule. Bwana Yesu asifiwe. Na ukimnyima hela kula shule haendi shule. Hata mwenyewe nyumbani ninao. Niwazoesha hivyo. Bwana Yesu asifiwe. Kosa sio la kwao, ni la kwangu. Na wewe nyumbani kwako hauna watu kama hao? Eh? Usipompa hela kula shule afanyaje? Haendi. Na hata kama akienda yatakuwa anafundishwa hayaingii kwa sababu ana njaa. Bwana Yesu asifiwe. Na ukitaka vurugu mnyime. Mama siku hizi ananyima hela kula shule. Halo? Kuanzia leo anza kuishi kwenye uhalisia wako. Unacho sawa, uwe hauna sawa. Bwana Yesu asifiwe. Afu uone kama utaishi kwenye shida. Leo hii unateseka, sijui ma pressure, sijui manini, sijui manini, kwa sababu unaishi kwa wasiwasi. Mfano huwa anawatolea, unadaiwa na mtu labda kanisani, Roho wa Mungu ameshuka kwako, ghafla tu kidogo unamuona anayekudai. Utaniambia kuna kunena kwa lugha hapo? Eh? Unaomba kabisa, unasikia tu, ukigeuka tu hivi shetani anakuambia anayekudai yule kule. Bwana Yesu asifiwe. Humo kwenye maombi unaomba unaomba kabisa, unasikia mpaka jengo linatikisika. Alafu ukimaliza hapo unasikia sauti inakwambia wewe, ukimaliza kuomba ujue kodi ya nyumba imefika. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu hauna vyanzo vya pesa. Kwa lazima uanze kutengeneza vyanzo vya pesa. Narudia tena, ishi kwenye uhalisia wako. Ishi kwenye uhalisia wako. Ukristo ni kulizika. Narudia tena, Ukristo ni kulizika. Kubali kulizika. Sisemi ulizike na umasikini. Sisemi ulizike na madeni. Watu wengi wanasema kukopa ni dhambi. Kukopa sio dhambi, ila kuchukua riba ndio dhambi. Lakini ile dhambi inakujaje? Kama mmekubaliana hakuna dhambi. Mungu anaheshimu mapatano, Mungu anaheshimu makubaliano. Umenisikia? Umenisikia? Mtu mwingine akasema hivi, kufanya biashara ni dhambi. Mimi nimekutana na watu kama hao. Kufanya biashara ni dhambi. Je, nikuulize swali, kufanya biashara ni dhambi? Tarshishi ni mji wa biashara. Ndio Yona alikimbilia kule.
Mungu kamtuma kahubiri neno, yeye akaenda kufanya biashara, akaenda mji wa biashara, akapanda meli inaelekea Tarshishi. Bwana Yesu asifiwe. Kufika kule ndo Mungu akatuma upepo. Kuna watu wametoka kuemea mizigo yao, wakabidi wachukue zile shehena na kuzitupa ndani ya maji. Bwana Yesu asifiwe. Huwa anakwambia huwezi ukafanya biashara unatarajia kujenga na kusomesha na wewe uishi biashara ndogo. Lazima uwe na biashara zisizopungua tatu. Ili utoke kwenye umaskini ni lazima uchukie umaskini. Kanuni ya kwanza ya kiroho, ili shetani akupate, anakuweka wewe kwenye umaskini. Kwa shetani kakuchukua wewe kama jinsi ulivyo, kakuweka kwenye umaskini. Kuna watu umejikuta unaishi kwenye umasikini bila kujua umeingiaje. Unaishi kwenye mateso bila kujua umeingiaje. Ndio maana usipokuwa mtu mwenye kuridhika, utaendelea kuteseka siku zote. Lazima ufikie kipindi uzoee. Bwana Yesu asifiwe. Lazima ifikie kipindi uzoee kwamba mimi nitabarikiwa. Sijui ni wakati gani, ile najua nitabarikiwa. Mwenye haki yangu ataishi kwa imani. Wewe usiseme unamzidi Mungu. Hii dunia yote ni ya Mungu. Mungu aliumba dunia kwa siku 7. Alikuwa na uwezo wa kunyanyuka na kusema kila kitu kiwepo. Lakini Mungu alifanya utaratibu. Wewe kwenye maisha yako hauna utaratibu. Anza kuweka utaratibu. Anza kuwekeza. Ili kesho uitwe maza mjengo. Anza kununua kiwanja. Anza kujenga nyumba za wapangaji. Wewe unategemea kufikisha miaka 70, sijui miaka 50. Kama sasa hivi upo ni kijana, unakosa hela, ukizeeka utazipata. Sasa hivi ni kijana, una nguvu, unakosa pesa. Je, ukizeeka utazipata? Eh? Pesa tunazipataje? Au pesa unaipataje? Ikiwa wewe umezaliwa kwenye yale umaskini, utafute pesa za kwako, utafute pesa za kuwasaidia wazazi wako, utafute pesa za kuwasaidia watoto wako. Unafanyaje? Unapataje? Paulo anasema sisi je, tutapataje kupona tusipojali uokovu mkuu namna hii? Manake lazima umwite Bwana wakati wa mateso ili yeye akuokoe, akupe maarifa. Maarifa yako ndio tajiri wako. Maarifa yako ndio umaskini wako. Ukiwa na maarifa kidogo utapata umaskini wa kutosha. Wewe umekaa unanisikiliza hapo, unanitazama kwa sababu ya maarifa. Bwana Yesu asifiwe. Sio kana kwamba nakuzidi elimu, sio kana kwamba nakuzidi pesa, ila kuna vitu nimekuzidi. Halo? Halo? Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mambo ya rohoni yoyote yawe katika ulimwengu wa roho wa giza au ulimwengu wa roho wa nuru, kuna watu lazima uwe nayo. Ndio maana yoyote anayejua mambo ya rohoni anapokwenda kwa mganga wa kienyeji, huwa haendi kupewa pesa, anapewa nguvu ya kupata pesa. Je, mgeukie jirani yako muulize, wewe unazo nguvu hizo? Amekwambiaje? Anazo. Tunahitaji kuziona huu mwaka 2026. Tunahitaji kuona magari yamepaki hapo. Tunahitaji kuona wewe unahamia kwenye nyumba yako. Tunahitaji kukuona wewe unavaa vizuri, unakula vizuri. Sio baadaye wangapi watatoa kitu fulani unanyanyua mkono, alafu kanisani hatukuoni. Sio kana kwamba hutaki kutoa, una. Bwana Yesu asifiwe. Kwani kilichofanya mpaka mimi nikafuta madeni kanisani ni nini? Nikamwambia hakuna kuahidi, unachotoa ukiwa una acha kuahidi. Bwana Yesu asifiwe. Ndio hivyo, maana tulizike na hiyo hali kwamba sikivo tutakitumia, kivo hatutumii. Wewe unaishi nyumbani kwako kwa madeni, maisha unaendesha kwa madeni, unafikia uzeeni itakuwaje? Na bado ni kijana, una nguvu, una uwezo wa kunanili, kwa sababu Mungu ameumba mwanadamu katika matabaka matatu. Mtoto ajifunze, kijana atafute, mzee atumie. Wewe leo hii umezeeka, una mvi. Halo? Bado unaenda kutafuta hela. Zinaota unazing'oa, zinaota unazing'oa. Ukimaliza hapo unapaka piko, unapaka sijui nini, bado zinakuja. Halo? Haya, wangapi wanauchukia umaskini? Hiyo namba 3 nimeifafanua tu kidogo tu. Sawa? Upo tayari kuwekeza? Mimi ni mtu wa Mungu Eliya. Ninakaa nyuma ya mtu wa Mungu Eliya. Ninaziangalia nyayo za mtu wa Mungu Eliya. Ninamfuata mtu wa Mungu Eliya.
Ninamsupport mtu wa Mungu Eliya kwa sababu kuna sehemu anatakiwa afike, kuna mlima anatakiwa kupanda. Je, ninawezaje mtu wa Mungu kumsupport? Ngoja nitoe mfano. Simama wewe. Huyo hawezi kukasirika. Simama. Mwambie jina lako hawa. Mwambie jina lako hawa. Anaitwa Alfani. Umeelewa? Anaitwa nani? Alfani. Anaitwa nani? Alfani. Namtaka mwanamke mmoja anayejiamini. Ina maana nyinyi wanawake wote hamjiamini. Ah, alisema mwanamke, sijataja hivyo. Hajiamini, simama hapo. Wewe pita upande usio sana unafundisha ndoa. Umesikia? Wamesema anaitwa nani? Nisikilizeni vizuri. Wewe ni nani? Nimemuuliza jina, nimemuuliza yeye ni nani?
Muulize yeye ni nani?
Ningemuuliza jina lako nani ndio angenijibu. Manake mpaka sasa hivi huyu hajajijua yeye ni nani. Kwa nini anaishi? Kwa nini yupo? Anatakiwa kufanya nini? Umeelewa? Kwa hiyo ataendelea hivyo siku zote, hata akiwa ofisini akiulizwa wewe ni nani, baadaye ataje uongozi wake pale ofisini, anasema mimi naitwa Esther. Kwa kama Esther anabaki kuwa Esther. Mmenielewa? Kakae. Nenda ukakae. Sasa hapo kuna kitu mmejifunza, hata kama bado mjaelewa. Hadi hapo ND ngapi? Ninachomaanisha ninaanzia hapa. Wewe ni nani? Anasema ni nani? Hiyo amejibu sahihi, lakini kwa kujifikiria kwanza, yeye ni mtumishi, maanake yuko hapa kwa nafasi ya mtumishi. Kwa hiyo nimemuuliza yeye ni nani, kwa anataka kunijibu mimi ni mwinjilisti, si ndio nafasi yake imemweka hapa? Wewe kwenye ndoa uliyeolewa au uliyeoa, wewe ni nani kwenye familia? Eh? Kwa haya, kwa baba, wewe ni nani kwenye familia? Wewe ni baba. Kwa mama, wewe ni mama. Lazima usimame kwamba useme mimi ni mama. Mama majukumu yake ni ya wapi? Anatakiwa kufanya nini? Baba majukumu yake ni ya wapi? Anatakiwa kufanya nini? Kazi ya mama ni kuhudumia familia, sio mimi ni mama wa familia. Bwana Yesu asifiwe. Kama mama wa familia, majukumu yako ni yapi hapa? Kuzaa. Kwa nini? Mungu anasema tukazae kwa uchungu. Wewe ni nani? Mimi ni baba. Kazi yako ni familia ni nini? Kula kwa jasho. Fanye kazi sasa. Halo? Kwa mimi leo ukija kuniuliza wewe ni nani, sikutajii jina. Wewe ni mchungaji. Sababu ya kola, nikuta sina kola, wewe ni mtu wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maana watu wengi hawajui nafasi zao za kiroho. Wewe umekwenda hospitalini, unaamua kumuona daktari ni hela. Bwana Yesu asifiwe. Unaandika pale kama shilingi 5,000 au 20,000. Unaulizwa umekuja kumuona nani, unajibuje? Nimekuja kumuona, kwani daktari ana jina lake? Cheo. Wewe una cheo gani kwenye ulimwengu wa roho juu ya maisha yako? Mtanielewa tu. Leo somo la leo linahitaji utulivu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu ni kweli umemwomba Mungu siku zote, umetoa siku zote, umefunga siku zote, lakini majibu hujayapata. Na sio kana kwamba Mungu hakujibu. Mungu anakujibu na Mungu anakusikia. Lakini hujajua majira na nyakati, ni wakati gani Mungu anakujibu, ni wakati gani Mungu anakusikia. Pumzi ulionayo umelipia shilingi ngapi? Eh? Nilikwambia kupumulia ule oxygen, ule mtungi kwa sasa ni 170,000 80,000. Bwana Yesu asifiwe. Hii pumzi kuanzia ile ni kwa saa, sio kwa siku, kwa saa 180,000. Bwana Yesu asifiwe. Labda kufanyia ndio hivyo tunaona huyu mteja wetu hivyo. Lakini tangia asubuhi mpaka sasa hivi umeishi masaa mangapi? Ungekuwa unalipia laki laki tu, ungekuwa umeshatoa shilingi ngapi? Eh?
Ndio maana kuna sadaka zingine sio lazima uweke maombi. Unashika tu sadaka yako, Baba nakushukuru, unaweka. Umeelewa? Unaweka. Bwana Yesu asifiwe. Sasa wewe ukishika sadaka yako, hey, Mungu mwenyewe akaitumikie. Baba, kwa kupitia sadaka nilinde watoto wangu. Kwa kupitia sadaka Mungu nilinde mimi. Kwa kupitia sadaka Mungu nipe afya njema. Kwa kupitia sadaka Mungu nipe gari. Kwa kupitia sadaka Mungu nipe nyumba. Sasa Mungu anaangalia hivi, wewe mlinzi unaweza kumpa shilingi ngapi? Daktari, fundi wa kujengea nyumba. Malaika wanafanya mchezo, hebu acheni kumsikiliza. Ndio maana unatoa lakini hupati. Msome kitabu cha Yakobo sura ya 4 mstari wa 3. Karibu. Neno la Mungu linasema hata mwaomba wala mfanyaje?
Hata mwaomba wala hampati,
Wala mfanyaje?
hampati, hampati, kwa sababu mwaomba vibaya,
Wala mfanyaje? Hampati, kwa sababu mwomba vibaya. Yaani Mungu umempa, mnasemaje nyie? Umempa Mungu buku. Alafu unaambia eti akulinde wewe, akulindie familia yako, akupe gari, akupe nyumba, akulipie madeni. Hivyo hata kama tuwaye sasa wewe ndio Mungu sasa yeye ndio anakuomba, utampa? Utampa? Sasa ikiwa wewe mwenyewe kibinadamu, kuna mlinzi wa kumpa 1000 kwa wiki, kuna mlinzi wa kumpa 5000 kwa wiki. Ndio maana sadaka ni wewe mwenyewe tu, moyo wako uamue. Sio lazima upangiwe sadaka. Hata shilingi 100 ni sadaka, lakini ukiwa umetoa wapi? Ukiwa umetoa wapi? Moyoni. Kwa sababu kutoa ni nini? Ni moyo. Swala sio pesa, swala ni moyo. Moyo wako umeamua utoe nini. Ila sasa unatoa nini sasa? Una. Bwana Yesu asifiwe.
ili msitumie vibaya, ili msitumie kwa tamaa zenu.
Ili mtumie kwa tamaa zenu. Kaa katika ulimwengu wa roho, kaa katika ulimwengu wa roho. Mashetani wanajua wewe ndiye msaada wa familia, na ndio nafasi yako, na ndio cheo chako. Na kwa kuwa ndio cheo chako, wewe kama msaada wa familia unatambua nafasi yako. Bwana Yesu asifiwe. Unatambua nafasi yako. Mama, unatambua nafasi yako. Baba, unatambua nafasi yako. Kaka wa familia, dada wa familia, na wewe mtoto unatambua nafasi yako. Bwana Yesu asifiwe. Nafasi yako, nafasi yako ya kiroho ikoje? Kubarikiwa ni nini? Kubarikiwa ni nini? Mikono juu. Anajua? Mkono juu. Nini maana ya kubarikiwa? Anajua maana ya kubarikiwa anyoshe mkono. Asiyejua maana ya kubarikiwa, laana ni nini? Laana ni nini? Nyosha mkono. Unajua maana ya laana? Bwana Yesu asifiwe. Taanzia kwenye laana hapo. Bado nipo nanyambulisha. Hiyo namba 3. Bwana Yesu asifiwe. Laana ni kunyang'anywa kila ulichonacho. Ndio maana kwenye maisha yako likitoka tatizo hili linaingia hili, likitoka hili linaingia hili. Manake kwenye laana inayoishi kwenye damu yako. Ndio maana leo nikakwambia lazima uvunje mkataba na umasikini. Lazima ukatae umasikini. Wewe sio kukosa shilingi 10,000, wewe sio kukosa milioni 1, wewe sio kukosa hela, wewe sio kukosa chakula. Unakwenda dukani nipimie nusu na robo, mnahitaji robo tatu. Wewe na familia yote hiyo. Unakwenda kununua tumkate ule hivi tule, tumkate ule hivi. Umenipunja, ongeza hela, si unataka mwingi. Eh? Wale wanapima mafuta kidogo hivi, kama mafuta hivi hivi. Hello. Mimi sikusemi vibaya, kama utasema labda mimi nakusema, mimi sikusemi vibaya, ila nakufundisha. Bwana Yesu asifiwe. Mimi nakufundisha. Tuvunje mkataba huo. Bwana Yesu asifiwe. Tuvunje mkataba huo. Torati, some Torati. Hapo tunakwenda tutaweka kituo hapo. Torati 28.
Anza mstari wa 15. Hapo tunaweka kituo, usikilize kwa umakini. Sawa? Soma.
Lakini itakuwa usipotaka kuisikiza sauti ya Bwana Mungu wako, usiangalie kufanya maagizo yake yote na amri zake nikuagizazo hivi leo, ndipo zitakapokujiia laana hizi zote na kukupata. Utalaaniwa mjini, utalaaniwa na mashambani.
Umesikia hiyo? Utalaniwa wapi? Sasa nikuulize swali. Wewe unaishi wapi?
Mjini.
Unazo Wewe unaishi wapi? Unazo laana, unazo baraka? Ndio jirani yako hapo, usiongee chochote, wewe mwangalie tu kichwani na miguuni. Utajua kwamba huyu ni mtu mwenye, umeelewa? Ah, wewe usione aibu. Ona, tunafundishana jamani. Sawa? Sasa ningejua nisingefumua ile jana, yaani nimefumua kule fundi nilimkosa. Umesikia? Hapa tunafundishana na kukumbushana, sawa? Utalaniwa mjini, utalaniwa na mashambani. Manake kama kuna laana ipo inakaa, watu baba, mama, watoto watatu kukaa chumba kimoja, wamekata pazia, alafu na bado anang'ania mjini. Awe bwana, rudi tu kijijini. Kweli hufai kuishi mjini. Fai, hata kama maisha ni foleni, foleni yako bado haijafika, tafuta kijijini. Nenda ulime upate mazao, uuze, urudi mjini.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe. Mtu unafanya biashara kuuza ile inaitwa nini, uduvi. Unavijua vile vidagaa ni vichote eh? Au vidagaa mchele, sio? Mchele ni mchele na dagaa ni dagaa. Umesikia? Sasa kutudanganya eti dagaa mchele. Mchele ni mchele na dagaa ni dagaa. Sawa, tumekuta vinaitwa hivyo. Walioita hivyo walikuwa namna ya mchele, walikuwa namna ya dagaa. Kwa akaona jumlishe. Bwana Yesu asifiwe. Nachokisema ni hivi, kwa biashara ulionayo wewe huwezi ukawa tajiri. Labda itokee umebadilisha hiyo biashara au ukafanya hiyo biashara zaidi ya moja. Ili ule vizuri, ili uishi vizuri, lazima akili yako iwe na biashara hizo. Mjini uwe na biashara, kijijini uwe na mashamba. Bwana Yesu asifiwe. Kitu kinachochukua pesa nyingi kwa wanadamu ni chakula. Kama huwezi kulima, basi unanunua mazao, wewe unatunza mazao. Hakuna biashara inayolipa vizuri kama biashara ya mazao. Nafaka ni biashara nzuri sana, kwa sababu watu lazima wale. Bwana Yesu asifiwe. Wewe kijijini, mjini hauna nyumba, kijijini hauna shamba, na aliyopo yale mnataka mgawane mkauze. Hey, hata jana tu niliambiwa hivi. Bwana Yesu asifiwe. Ndugu zangu akanipigia simu, bana tugawane mashamba tuuze kila mtu hivyo. Nikasema hivi, katafute la kwako alafu ugawane na wewe mwenyewe alafu uuze. Usinijibu hivyo. Sisi tunaona nini kule mbele kule watoto wetu watauana. Nikamwambia bwana, sisi tumeshindwa kuuana. Tugawane mashamba ya babu eti ya wazazi tugawane ili weje. Bwana Yesu asifiwe. Si tukose kwetu. Wewe, yaani tuuze nyumbani. Eh? Mnauza nyumbani? Mnauza nyumbani? Ukiuza mashamba ukoo manake mmeuza nini? Na kama ikitokea mmegawana, la kwako usiuze. Unadhani ile unasema nini mizimu? Wale waliotangulia mbele ya haki yale. Waliokuwepo yule mama siku Mungu anambariki yule mama yule. Hebu apungie mkono. Si kwa Mungu anambariki huyu hapa kwa kupitia wazee wake waliokuwa babu yake alisema mimi ndio nilikuwa nimefunga maisha ya mtu huyu. Ila tangu baba yake amerudi nyumbani na kujenga pale, tumepata sisi wazee heshima, tumeamua kuachilia. Bwana Yesu asifiwe. Wewe baadaye uanze kwenda kujenga nyumbani kijijini, unaanza kwenda kuchukua vile vya kijijini uje utumie mjini, na mjini wenyewe una marejesho, kausha damu, yote viishi. Bwana Yesu asifiwe. Yaani vikaushwe vya... Nasema tena, Biblia inasema utalaniwa mjini, utalaniwa na mashambani. Sasa hiyo laana, sema kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, hiyo laana mjini, hiyo laana kijijini, ninaivua naituma kwenye tola moto kwa jina la Yesu.
Nani ameanza kunielewa kidogo kidogo? Najua wale hujanielewa, lakini nani ameanza kunielewa? Umeamini kwa nini unafanya kazi kwa bidii, pesa unapata, lakini hujui zinapokwenda? Umeshaanza kuamini kuna tatizo. Shida sio wewe, shida ni kuna laana ipo pale. Sasa ile laana mjini mnajua mtakimbizana na magonjwa, mjini mnajua mtakimbizana na marejesho na kodi za nyumba, mjini mtakimbizana na pesa za kutosha. Mkirudi kijijini mnakimbizana na ukame. Bwana Yesu asifiwe. Na kupauka. Tunahitaji tupate baraka. Bwana Yesu asifiwe. Rudi mstari wa pili. Hiyo hiyo mstari wa pili rudi.
Na baraka hizi zote zitakufikia na kukufuata usikiapo sauti ya Bwana Mungu wako.
Ehe. Ehe.
Utabarikiwa mjini,
Utabarikiwa wapi? Ehe.
utabarikiwa na mashambani.
Utabarikiwa mjini, utabarikiwa na mashambani. Kumbe baraka zipo, sio kana kwamba hazipo, ila kwa sababu kuupo umasikini umekushikilia, upo umaskini umewekwa hapo. Sasa ni wakati wa kukataa huo umaskini kwa jina la Yesu. Kumbuka unabii namba 1 wa 2026 ni mwaka wa kutimiza nini? Ndoto. Ndoto zako unawezaje kutimiza? Kuishi kwenye nyumba ya ndoto yako, kuendesha gari lako la ndoto, kukula chakula cha ndoto zako, kuvaa mavazi ya ndoto zako. Wewe unafikiri ni mzee? Wewe ni mzuri mno. Sio maisha tu. Alafu na maisha aga anapigana, unasikia maisha yamekupiga. Unajua kusikia watu wanakuambia hivyo? Eh? Mimi sijapigwa na maisha, na wewe? Hauongei. Na wewe? Kwa jina la Yesu, na wewe? Hujapigwa na maisha. Wewe sio hivyo hivyo. Wewe sio nini? Wewe sio hivyo hivyo. Watu wanasema eti fulani amepigwa na maisha siku hizi kachoka. Wewe hujachoka, nasema. Narudia tena, hujachoka. Roho mbaya hizo. Haujachoka, nasema kwa jina la Yesu. Kwa fulani maisha ameshamshinda, maisha ya kushindi nasema. Maisha hajakushinda nasema. Maisha hajakushinda nasema kwa jina la Yesu. Lazima ule vizuri, lazima uvae vizuri, lazima uishi pazuri, lazima ulale pazuri kwa jina la Yesu. Mashetani wamewakalilisha watu kwamba wewe kupata ni dhambi, ila wengine wakipata sio dhambi. Ndio maana hata ukipata unaweza kuwatangazia, hey, shoga, siku hizi nimeupiga mwingi. Halo? Halo? Biblia inasema utabarikiwa mjini, utabarikiwa na mashambani. Wangapi wameisha anza kutafuta mashamba? Wangapi wana mashamba? Hey! Kwani Biblia inasemaje hapo jamani? Utabarikiwa mjini na mashambani, sio sehemu moja. Yesu alifanya huduma mjini na mashambani. Mimi mashamba ninayo. Wewe je? Wewe je? Wewe je? Mungu akupe shamba kwa jina la Yesu. Kama ni mjini, Mungu akupe kazi au biashara kwa jina la Yesu. Unajua mjini wengi ni wazururaji. Ndio maana akikosa cha kufanya hivyo, hey, ngoja nikimbilie namba 4. Namba ngapi?
Nne.
Nasema hivi ndugu, namba 4 hii inaweza ikakuhusu. Usije ukaweka siri yako kwa maskini. Narudia tena, usije ukampa maskini siri yako, utaikuta hapo. Bwana Yesu asifiwe. Ukitoka tu utasikia, hey, shoga na ubuyu hapa, ngoja nikuletee. Halo, maskini anaga siri. Nasema tena, usije ukafanya mkataba na mtu maskini. Mimi nasema maskini wana mbingu yao. Maskini anaweza akaja kwako kwambia ni azima 10,000, nenda hapo na kuletea. Hiyo kwenda hapo kukuletea ndugu, utasubiri, utasubiri. Bwana Yesu asifiwe. Kama ukuta amechukua mkopo, utasikia maskini anakwambia nipe 100,000 nikakwapue afu nitakuletea. Ndugu, ikienda kule anakwambia imemezwa. Maskini. Watu gani waongo sana kama sio maskini? Unajua maskini waongo. Unajua hiyo? Maskini anaweza akawa anatoka hapa anaenda Mbezi. Ukimuuliza unaelekea hapa, anakuambia nipo hapo. Hapo. Bwana Yesu asifiwe.
Maskini anaweza kaa anaenda kwa uza chips akokota yale maganda yale, akaja akatupa ndani, hapo asubuhi anaanza kufagia ili muone amekula na nini. Toka maskini kwa jina la Yesu. Toka. Toka kwa jina la Yesu. Maskini anachukua mchele ndani, anaupepeta nje ili tukuone, alafu unarudisha ndani tena. Toka maskini.